Nataka tuende mbio katika kitabu cha Yeremia na greatness ama ukubwa na kuwa mkubwa ni kitu ambacho si kukuja kitakuja, ni kitu ambacho kimeumbwa na Mungu mwenyewe na akakiweka ndani yako. Mwathani agocwo. Ukubwa ama kuwa mtu mkubwa ama kuwa mkubwa kibiashara ama kiroho ama yani katika eneo zote, kuwa mkubwa ni kitu ambacho Mungu aliweka ndani yako wakati yeye alikuumba. Hata kabla hujaingia kwa tumbo ya mama yako, hiyo kuwa mtu mkubwa Mungu aliweka ndani yako. Praise the name of the Lord. Na kuwa mtu asiye wa kawaida, Mungu aliweka ndani yako hiyo kitu. Geukia mwenzako mwambie, wewe sio vile ulivyo. Praise the name of the Lord. Wewe sio vile ulivyo. Wewe unafaa kuwa mbali. Wewe unafaa kuwa mtu aliye juu. Na wewe sababu ya Mungu kukuleta katika familia yako ni ili ukalete mabadiliko. Kwa maana wewe ndiye umebeba change ya your family. Praise the name of the Lord. Wewe ndiye umebeba mabadiliko ya jamii na familia yako. Na wewe ndiye Mungu ameita ili kama kwenu hakuna shamba, kuwe na mashamba, sio shamba. Wewe ndiye Mungu ameita uondoe aibu ya kwamba kwenu gari ile inaweza ikasimama tu ni ya mazishi kwa sababu imebeba mwili. Hebu salimia mwenzako mwambie mambo hiyo tunakataa leo. Bwana asifiwe. Eti gari ile inaweza kuingia tu kwa familia ni ile imebeba mwili. Praise the name of the Lord. Hii ni mambo ambayo tunataka kukataa. Na haya mambo yataisha kwa sababu ya nini? Wewe kujijua. Jambo lingine kuteka step. Na jambo lingine kukataa hiyo hali uliyo nayo. Na kusema from today nimekataa. Praise the name of the Lord. Na sio kusema na mdomo, ni kusema na kuchukua hatua. Mwathani arogocwo. Tumeambiwa mambo ya umaskini na vile umaskini hufanya. Fimbo ya kupiga umaskini ni kufanya kazi. Si ndivyo tumeambiwa? Na fimbo ya kupiga umaskini kwa Mungu sio maombi. Amen. Ni kutoa. Maana Biblia inasema apandacho mtu atafanya nini? Atavuna. Ukiingia kwa Mungu uwe muombaji kabisa na usiwe mtoaji, utavuna mambo ya kiroho pekee. Utakuwa unamsikia Mungu kama nini wakulima. Mimi nimefanya kazi na wakulima sana, na unaona watu wale kwa sababu wamepanda katika roho, wanasikia Mungu vizuri. Huyo mtu wa mkulima, na nilikwambia zamani nilikuwa nafanya kazi hivyo, na mimi sikuwa na chochote. Mimi Mungu alikuwa ananielekeza hivi, pita hapa. Na mimi hata wale watu tumetembea na wao wanajua sipoteangi njia. Amen. Sipoteangi. Mimi Mungu uniambia njia ni hiyo, usipite hapo, ni hapo. Na hata kama nimekubeba na wewe haujui, naweza nikakuonyesha kule tunaenda. Kwa sababu ya nini? Nimepanda katika roho. Ukipanda katika roho vizuri, utamsikia Mungu very clear, lakini huku kuwe hakuna kitu. Tuko pamoja? Bwana asifiwe. Kwa hiyo niliwaona na mmeona watu, anakuletea message na anakuambia vyovyote, ama analeta message kwa kijiji, lakini baadaye anawaambia mpatie fare. Lakini maneno ambayo ameongea ni ya ukweli tu, ni ya ukweli, lakini kwa mfuko hana chochote. Geukia mwenzako mwambie panda. Praise the name of the Lord. Sasa umefika, unisomee katika Jeremiah 1:4 5. Jeremiah chapter number 1. Nimesema tunasoma 4.
Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba ndani ya tumbo la mama yako nilikujua, kabla haujazaliwa nilikutenga kwa kazi maalum, nilikuweka uwe nabii kwa mataifa.
Praise the name of the Lord. Nataka usikie vile Mungu anamwambia Yeremia ya kwamba kabla sijakuumba mimi nilikujua. Alafu anamwambia jambo lingine, kabla sijakuweka kwa tumbo ya mama yako mimi nilikujua, na kabla hujatoka nikakuteua uwe nani? Nabii wa mataifa. Kwa hiyo ni kusema ya kwamba usiwe mtu wa kawaida, lakini uwe mtu ambaye utakuwa na uendelee kuwa mtu mkubwa, na mwishowe utakuwa mtu mkubwa sana. Kwa sababu ya nini? Mimi nikiwa Mungu nimeweka ukubwa ndani yako. Kwa hiyo Yeremia hata akizaliwa hakuwa mtoto wa kawaida, ukubwa ulikuwa ndani yake. Praise the name of the Lord. Even us, kuna kile Mungu ameweka ndani yetu. Sisi sio watu wa kawaida. Mwathani arogocwo. Hapa kuna wanabiashara wakubwa sana. Hapa kuna wachungaji wanaweza kuwa na makanisa makubwa sana. Hapa kuna watu ambao wanaweza wakafanya viondo katika dunia hii. Kwa sababu ya nini? Kuna kitu Mungu aliweka ndani yao. Praise the name of the Lord. Nacho hiki kitu lazima ukifanyie kazi. Kama sasa kuna neno ambalo Pastor Ben amesema ya kwamba ukitaka kujua angalia na mimi. Yes, I'm a good example. Praise the name of the Lord. Ukiangalia hii inaitwa notebook. Kuanzia huku na hii notebook sijui ni ya ngapi kwangu. Ukiangalia utaona hizi zote ni maandiko nimeandika hapa. Kwa nini? Ninafanyia kazi kipawa changu. Lazima niingie kwenye Bible niisome vizuri, lazima ni understand neno la Bwana vizuri, lazima nijue hilo neno lingine ambalo linaongea kuhusu hilo liko wapi. Na ndio maana unaona hata Pastor Ben wakati amesimama hapa ametusomea na kuambia soma maandiko fulani, soma maandiko fulani, soma kingine fulani. Kwa sababu ya nini? Anafanyia kazi kile kipawa ambacho Mungu amempatia. Praise the name of the Lord. Hauwezi ukawa mwanabiashara na haufikirii vile unaweza ukafanya angalau hii faida unatengeneza utengeneze nyingi zaidi ya hii. Praise the name of the Lord. Na ndio maana ikasema ya kwamba mwaka huu wa 2022 lazima tutumie akili vizuri. Hebu fanya hivi. Aha, fanya hivi. Nasema fanya hivi. Tingiza vizuri akili ya mke ile imelala. Praise the name of the Lord. Hiyo akili yako inafaa ikusaidie vile unaweza ukafanya, na ndio maisha yaweze kubadilika. Ukiendelea na hiyo maandiko, Mungu anamwambia ingawa nitakufanya kuwa mkubwa sana. Yeremia naye akaanza kusema kwamba mimi ni mdogo, hii mambo siwezi, lakini Mungu akamwambia kwamba utaweza, kwa maana ni mimi nitakayefanya kazi nikiwa ndani yako. Praise the name of the Lord. Every time ukitake one step, naye Mungu atachukua hiyo ingine. Lakini Mungu ni vigumu sana akuamshe uende ukafanye mambo. Wewe ndio utaamka. Hata katika mambo ya kiroho, wewe ndio utafanya maamuzi ya kwamba from today nitaanza kumtafuta Mungu vile sikuwa ninamtafuta. Mwathani arogocwo. Nitaingia kwenye mikesha, nitaingia kwenye fellowship, nitaingia kusoma Biblia, nitaongeza time yangu ya maombi ili nimuone Mungu zaidi. Lakini Mungu hawezi akayafanya mambo. Ndio maana unaona ya kwamba anaambia wana wa Israeli, arise and shine. Bwana asifiwe. Kwa hiyo si kuja kiaamshe, hapana, wao ndio anaambia. Kwa hiyo hatua ya kuamka na kushine ni yako, hatua ya kuamka ni yako. Mwathani aheo goco. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo wapendwa, ili tuweze kuinuka viwango vya juu, lazima tujue ya kwamba kuna upinzani utakao kuwepo. Utaanza kazi na kazi hiyo itakuwa na upinzani, utafunga hiyo, lakini don't give up, enda ufungue ingine. Kama uliuza mayai ikakataa, jaribu mahindi ya kuchemsha. Kama uliuza hiyo ikakataa, jaribu ingine. Hebu ambia mwenzako usife moyo. Praise the name of the Lord. Usife moyo, fanya kitu hii na ufanye hiyo Nilienda nikamchumbia msichana wa kwanza, na huyo msichana tukawa na urafiki tukaendelea, lakini kwa sababu alikuwa kazi hizi za Nairobi, sema kazi ya Nairobi hii, wasichana mnajua na wadugu, inaisha, inaweza isha dakika yoyote. Hata unaweza toka church uambiwe imeisha. Ambia mwenzako ni kazi ya Nairobi. Praise the name of the Lord. Alikuwa na hiyo kazi ya Nairobi, na kwa hivyo akiwa kazi ya Nairobi, kazi ikaisha, ikabidi arudi nyumbani. Aliporudi nyumbani kwao kulikuwa Nyahururu. Mimi nikapata wakati mmoja niende nikamtafute kwa sababu nasikia kuoa. Nikatoka nikaenda mpaka Nyahururu. Sema Nyahururu. Bwana asifiwe. Aliponiona yule msichana alifurahi sana, niliulizia kwa mpaka nikajua alifurahi sana, akakimbia akanihug mpaka wazazi wakashangaa. Kasuka nani huyu? Bwana asifiwe. Amen. Haya, niingiza kwa nyumba tukaongea na wazazi, alafu nikatoka nje maana alikuwa anafua nguo. Kutoka nje akaanza kulia. Bwana asifiwe. Kaniambia, Mûirûrî, kuna kitu nataka kukuambia na sijui kama utakasirika. Kamwambia sitakasirika. Bwana asifiwe. Akaniambia kwamba tulipoachana nilipata mtoto. Uliza mwenzako, unaweza ukakasirika yeye? Bwana asifiwe. Nikamuuliza mtoto, mtoto? Akaniambia ndio, niko na kijana. Nikasikia kuhiũkĩrwo, alafu nikasikia maana aliniuliza kama nitakasirika, nikaona ni nijicontrol. Mwambia haya ni sawa, kama mtoto ni kijana ni sawa, si ni baraka hiyo? Ni baraka. Kaongea ni baraka. Nikakula nikakunywa nikifikiria. Bwana asifiwe. Hapo ndipo nilikumbuka kabla sijaokoka kuna wimbo ulitolewa na mtu. Amen. Na nikitembea nikaanza kusikia hiyo wimbo. Iga kũmũte mũikie mũikie. Praise the name of the Lord. Kawimbo kakaibika ndani yangu. Kakaniambia kwamba ni muoe tu hata kama ako na yule mtoto. Maana yule mtoto anaweza kuwa baraka kwangu. Bwana asifiwe. Nilikuja nikifikiria, nikafikiria, nikauliza Mungu, si Mungu tuliagana nilipookoka ya kwamba mimi nitakaa na utakatifu mpaka nitakapooa. Na Biblia inasema uliniumbia mtu anafanana na mimi, na mimi sina mtoto nje. Kwa nini ikawa hivi? Hii baba ni baraka ama imekuwa namna gani? Mungu akaniambia huyo hakuwa wako, ni macho ilikudanganya. Kaambia Mungu no. Akona qualifications zile nilikuwa nataka, maana alikuwa mtu wa fasting. Alikuwa mkiingia fasting ya 40 days anamaliza mpaka anapewa certificate. Kwa hivyo nilikuwa ninamuona ni mzuri wa kunishikilia. Kucheka alikuwa anacheka, akipanua mdomo hivi unaona Yesu, malaika na roho. Bwana asifiwe. Na kuimba, akishika microphone unazama kabla roho hajashuka. Ukiambia Mungu ya kwamba mtu kama yule kwa nyumba yangu Jehova, haleluya. Watu wanafikiria unaombea nchi ama unaombea kanisa, lakini unaombea maisha yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Wakati ambao nilielewa kabisa haikuwa mapenzi ya Bwana. Pesa zile nilikuwa nazo nilibakisha fare, hizo zingine nikamtolea, nikamwambia utanunulia mtoto kile anataka. Alafu akanisindikisha, akanifikisha kwa gari. Nilipoingia nikamwambia bye, tuonane kwa mambo mengine, lakini sio kwa harusi. Amen. Unajua kuna vile mtu anaweza kuambia bye uone imekaa sana. Amen. Alafu nikaenda. Praise the name of the Lord. Nilisikia niko down na nikasikia kama sitawahi oa. Na hiyo mambo ya kuoa nikaweka kando. Lakini kwa sababu ya mawazo na mwili kasikia bado nitatokea. Amen. Katokea tena nikapata mwingine, tukaanza courtship. Hey, mimi niliuliza uliza. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Huyo naye kwenda enda naye tena akanikataa. Ninakumbuka kuna mahali tulipita na yeye, ilikuwa masaa ya jioni usiku.
Akaniuliza, sasa saa kama hii tukinini, nani atajua? Kamuuliza ati, kaniambia si tunaweza ingia hapa kwa kahawa tu. Amen. Na saa hiyo ananiambia hata kama ni mimba, si mimi nitabeba, sio wewe utabeba, ni mimi. Nikamwambia my sister, nilifanya kiapo na Mungu mpaka nitakapokuoa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Niĩ ndirĩ hiti atĩ watho wa hiti wa mũgwanja waugaga atĩa John? Kĩndũ kĩoneku mũndũ ndagekĩre kĩ mũhũthia. Aca, niĩ ndirĩ hiti. Ũcio nĩ watho wa hiti, ti wa andũ. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo nilipokataa na yeye akanikataa. Amen. Nikaambia Mungu sasa, kutoka leo mimi nitakaa kama father. Ona Mose arĩ atũire kĩraga kuikara ta father. Mwathani arogocwo. Lakini Mungu tena akanisukuma na nikasikia mawazo bado inanisukuma, kasikia mwili bado inanisukuma, nikasema my God, nitatokea tena na nikachomoka tena. Si leo nimebarikiwa na mke? Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo katika maisha ukitaka kufanikiwa, my friend, don't give up. Amen. Endelea na hii kataa, endelea hii kataa, endelea hii kataa, endelea na mambo yatakuwa sawa. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo tumeumbwa tuwe watu wakubwa. Ukiangalia mtu yeyote ambaye ni mkubwa, kuna mahali alianza. Tunasikianga mtu kama huyu hasra wetu Ruto. Amen. Si mnasikianga alikuwa anauzanga mbuzi? Hebu angalia mwenzako kama amesema muulize ngai. Ruto alikuwa anauza nini? Eh? Alikuwa anauza kuku kwa barabara, ananunua kuku na huko, anaitoa kwa barabara, anangojea wale watu wanapita na malori na magari, anawaambia kuku 1,000. Amen, wanamnunulia kwa sababu ya kutogive up. Leo ni vice president. Kwa sababu ya kutogive up, anapigania kiti hiyo iko mbele ya hii amekalia. Mtu yeyote ambaye anamjua Mungu hatosheleki. Kama umekaa hapa ukiona ingine mbele unasema nakuja kwa hii. Amen. Kama unaona kuna ingine mbele, kama sasa mimi nimebarikiwa na gari ni nzuri, inaenda mbio kuliko hiyo ingine, hii inaenda 240. Praise the name of the Lord. Ni kuchomoka kuchomoka, lakini sijatosheleka, maana iko chini. Nataka kigari kiko juu. Amen. Sijatosheleka. Ukinipata kwa wale wanaomba gari, niko kwa mstari na niko na gari. Amen. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako usitosheleke. Praise the name of the Lord. Kitu kingine naweza sema, kwa maana hii topic ni kubwa, labda nitaendelea on Sunday. Kitu kingine naweza sema ni ya kwamba mtu yeyote ambaye utainuka, jambo la kwanza utapatana nayo ni madharau. Uliza mwenzako, umeshadharauliwa? Praise the name of the Lord. Kitu cha pili ni kuona kana kwamba vile watu wanasema ni kweli. Watu wanaweza wakaongea mambo uone kama ni kweli, hakuna mahali unaenda, lakini ukitaka kumove, wachana na wanadamu. Bwana atukuzwe. Wacha waongeange ukie kuwa kama wale watu ambao wanakimbia. Hata mashabiki wakiongelea namna gani, hawana shida na wao. Wewe sema vile unasema, mimi niende kule ninae. Haja yangu sio ile kelele mnapiga, haja yangu ni kumaliza safari. Tuko pamoja? Na haja yako wacha iwe ni kufika mahali unaenda. Haja yako sio vile watu wanasema. Bwana atukuzwe. Haleluya. Na jambo la mwisho ambalo mtu ambaye atainuka anapatana nalo ni kuona kifo mbele yake. Unaangalia unaona gari ni kama sitaishi. Magonjwa mengine inaweza ikakupiga, unaweza ukajipata kwenye hatari zingine, unaona kana kwamba hautatokea.
Lakini wewe ni material ya kwenda mbali. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na mtu yeyote anaenda mbali anaendaga hasara. Rojo shirika ni hasara. Ushaienda hasara? Kama unaenda mbali na utakuwa mtu mkubwa, lazima uende hasara. Na utaenda hasara kwa nini? Utaenda hasara kwa sababu mambo yale yatakuhitaji. Wakati mwingine utaweka pesa mahali haitatoka. Wakati mwingine utaanza biashara ikaanguka. Mimi nilianza biashara Kinangop na 200,050. Nikaweka botiki ilikuwa kubwa sana. Nikaajiri kijana. Bwana asifiwe. Kijana nikampeleka huko. Siku ya kwanza akanifanyia 30,000, ya pili 20,000, ya tatu 15, ilienda ikiteremka. Ya nne 10, ya ingine 5, ya ingine 2. Ya mwisho nikaambiwa leo ni kama hakuna kitu. Bwana asifiwe. Nilipoenda kuangalia biashara yangu, nilienda asubuhi na mapema. Niliacha nimeajiri kijana. Kijana alitajirika akaajiri msichana. Amen. Nimeingia kwa biashara yangu napata kamsichana kako na nguvu. Ananiangalia hivi. Unataka nini? Na saa hiyo kamekalia ile kiti inaitwa sina tabu. Nikamwambia nataka kijana mwingine alikuanga hapa. Kaniambia, oh, huyo ako nyumbani hakujagi saa hii, ni mimi niko. Kauliza, ni wewe uko eh? Na ndio unakuaga? Kaniambia eh. Nikatumia akili. Amen. Bwana asifiwe. Wakati huo nilikuwa na gari dogo, nilikuja nikapata mshirika alikuwa anaitwa Mzee Ali, alikuwa na gari kubwa, Noah. Nikamwambia nipe Noah, akanipa Noah. Nilienda asubuhi na mapema. Maana ukitaka vizuri, kama wewe ni mwanabiashara, kuwa na funguo ya biashara yako. Nilifungua saa 12. Vitu zote nikaweka kwa gari na nikafunga na nikarudi Nairobi. Bwana asifiwe. Kazi iliisha hivyo. Brother alipochomoka asubuhi, akaambiwa kuna mtu alikuwa hapa na alibeba vitu na gari. Kanipigia simu. Nikamwambia nilifunga biashara maana nilikukosa kwa kazi. Nilikuja jana nikakukosa, nikapata mwingine, na si uliniambia hii biashara haitoi. Hata nyumba tunalipa bure, kwa nini iendelee? Akaniambia hapana, kuna watu wako na madeni wangetulipa. Nikamwambia wakilipa madeni, jilipe brother, mambo imeisha. Praise the name of the Lord. Nilienda hasara, lakini na mimi nikaelewa na nikajua saa hii nikiweka kazi lazima mimi mwenyewe niangalie vizuri, na siwezi weka kazi mbali na mimi sana. Naweka mahali nitakuwa ninaiona, ndio ikianguka isianguke sana, niishikilie kabla haijaenda sana, kabla msichana hajaajiriwa kwenye Kogos. Amen. Niwe ninajua kwa maana ninataka kwenda wapi? Mbali. Praise the name of the Lord. Inua mkono wako, sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, ndani yangu kuna ukubwa, ndani yangu kuna mambo makubwa. Ninaomba kuanzia leo unisaidie kujua ni nini uliweka ndani yangu, nisaidie kuelewa mimi ni nani. Bwana Yesu, sijielewi vizuri, lakini naomba kuanzia leo nisaidie kuelewa mimi ni nani katika ulimwengu. Kama mimi ni mwanabiashara, Maana ninajua ulinileta duniani, sio nilie kila wakati, maana Bible inasema kilio ni usiku, asubuhi ni kicheko. Ewe Bwana Yesu, nipe kicheko maishani, maana nishalia, nimeteseka, nimesumbuka, lakini kuanzia leo nipe kicheko maishani. Baba, nipe kicheko. Yesu, nipe kicheko. Jehova, nipe kicheko. Sema nimekataa kukwama kwama maishani, in the name of Jesus. Sema Bwana Yesu, utajiri wote ni wako, nifanye kuwa tajiri na nitakuheshimu na nitatajirisha wengine. Bwana, ninaomba nifanye kuwa tajiri na nitatajirisha wengine, na utajiri wangu utakuheshimisha. Asante Yesu. Pe Yesu makofi, shangwe na vigelegele. In Jesus name tumeomba na kuamini. God bless you, God bless you brother. Unaona brother anajua jinsi ya kushika neno. Amen. Hiyo ndio jinsi ya kushika neno. Ukisikia Mungu ameongea na ni wewe ameongelesha.